Mwitiki nyie bwana wadogo. Mko safi eh? Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, msimu wa tano tamasha linaendelea kuwa kubwa kila siku. Ukiangalia chati yake linazidi kupanda. Tunawashukuru wadhamini wote kwa ujumla wenu kwa namna ambavyo kadiri siku zinavyozidi kwenda, ukiona unawadhamini msimu wa kwanza alafu msimu wa pili huwaoni, maana yake hujafanikiwa. Lakini ukiona misimu inavyozidi kwenda mbele wanazidi kuongezeka, na tumewasikia CRDB hapa wanasema mzigo wa mwakani itakuwa ni hatari. Kwa hiyo maana yake hii misimu minne tamasha hili limefanya vizuri. Watu wengi wanaamini tarehe 11 ndio kuna tamasha hili la Wape Tabasamu, lakini kitu ambacho watu wengi hamjakifahamu ni kwamba watu wameanza kupewa tabasamu zaidi ya wiki 3 zilizopita. Semina zinaendelea, uwezeshaji unaendelea. Kwa hiyo tarehe 11 ni kama kilele tu, lakini watu wanapewa tabasamu, na wiki hii semina zitaendelea. Unaona sasa hivi ukienda Morogoro huwezi kukuta mamalishe tena. Chachariki na wewe tuambie nenda nje tena. Acha. Acha. Leo ukienda Morogoro kwa sababu ya nishati safi huwezi kukuta wakina mama tena wanapika kwenye mikaa, wanapika kwenye kuni. Leo ukienda Morogoro huwezi kula wali bila nazi kwa sababu GSM nazi wako pale. Leo ukienda Morogoro huwezi kukuta mamalishe bodaboda wanaweka hela kwenye vibubu, benki zote ziko pale. Kwa hiyo huduma zimeendelea na watu wanaendelea kupewa tabasamu. Sasa sisi tutashiriki kwa namna ya kipekee sana. Sisi timu yetu ni timu ya celebrity watupu. Kwa mfano sisi timu yetu ambayo tutakwenda kukutana na kombaini ya veterani ya Morogoro, kuna waigizaji, kuna kitu kama JB liko pale, Ray alikuwepo ametoka kwa dharura ameenda shooting, nafikiri mlimuona hapo. Tunaye mtu kama Suleiman Barafu, niko mimi mwenyewe, mimi kitambaa cha kapteni navaliaga home. Kitaka tugombane ng'ang'ania kitambaa. Lakini tunao wachezaji wa zamani wa Simba na Yanga. Unajua hili tamasha sio la Yanga. Inawezekana waandaaji wake ambao tunawataja kama Kibwana na Jobu ni wachezaji wa Yanga. Lakini mwenyekiti wa taasisi sio Simba wala sio Yanga. Kwa hiyo hili ni tamasha la kila mtu, kila mwanajamii, kila Mtanzania linamhusu. Ndio maana utaona mimi ni na timu yangu, lakini JB mnajua timu yake na watu wengine. Lakini tunao wachezaji veteran wa Simba na Yanga ambao wote watakuwa timu moja. Tuna mtu kama Chuji atakuwepo, tuna mtu kama Bobani atakuwepo, Kaseja atakuwepo, tunaye mfungaji hatari kuliko wote tangu nchi hii Mohamed Hussein Machinga yupo.
Yeah, Kaseja. Kaseja. Juma Abdul.
Tunaye Bakari Malima, unaona? Kwa hiyo tuna wachezaji tofauti kutoka kwenye vilabu tofauti, lakini tunao waheshimiwa wabunge. Hawa wote wanaunda timu moja. Mtu tutakayevaa jezi yake atabarikiwa kweli kweli safari.
Sinotruk.
Sinotruk. My friend, unaenda kuwashangaza.
Kwa Kiingereza sasa mtani kwa Kiingereza, mtani kwa Kiingereza.
Nataka kuongea naye Kiingereza lakini umma wa Watanzania wataona mimi ni mjivuni.
Wewe sema hivyo hivyo, sema tu hivyo hivyo, sema tu.
Kwa hiyo you are going to benefit, my friend. Na team manager wa timu yetu sisi, msikilize vizuri, team manager wa timu yetu sisi, mwaka jana mlimuona anacheza, mwaka huu hatocheza, lakini ndio manager wa timu yetu ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Lakini tunaye naibu waziri wa sanaa, habari, sanaa, utamaduni na michezo, Mwana FA, yuko kwenye timu hii. Tunaye mzee wetu Abudi yupo kwenye timu hii. Tunaye mbunge wa Makete, ni mbunge wa Makete Festo Sanga. Wakinga mmekumbukwa, nao wapo. Kwa hiyo timu yetu itakuwa ni mechi yetu ni ya utangulizi, na sisi tunatuma salamu kwa watu wa Morogoro, veterani wa Morogoro wajiandae. Tutafanya vitu vichache, lakini kimoja, mimi kama mshambuliaji hatari na kwenda kufundisha washambuliaji wa Tanzania how to score. Tumekuwa na uhaba wa wafungaji kwenye nchi yetu.
Viungo wanang'ang'aniana kuwa wafungaji bora, unaona huku Okero, huku Faisali, wakati fulani umeona Ntibazokiza. Washambuliaji wetu mmekuwa butu. Niwaombe TFF na bodi ya ligi, waandikieni barua klabu zote Tanzania, makocha na washambuliaji wakae kwenye televisheni siku hiyo. Tutakuwa tunafundisha how to kulinda. Hawa kina Job wameshatoa hiyo elimu, lakini tumekosa watu wa kufundisha hilo eneo, na mimi ni bingwa kwenye hilo eneo. Leo kama Mungu angenirudisha miaka 15 nyuma, mimi ningekuwa mtu wa kwanza kucheza Real Madrid kutoka Tanzania. Lakini uwezo upo, tukutane pale na sisi tutakuwa pale kuanzia tarehe 10, mwenyekiti.
Yeah.
Kuanzia tarehe 10 sisi tuko pale, tutajiunga kwenye shughuli zote za kijamii, timu yetu yote itakuwa pale, tutakuwa kwenye hoteli moja pale, njooni pale tupige story.
Karibu.
Lakini jambo la mwisho, Watanzania wote mtakao kuja kwenye tamasha hili, ni vizuri muwe na uniform ambazo ni jezi hizi. Kama uvutiwi na hii, iko jezi hii. Hii isipokuvutia, iko ya Kibwana, iko ya Mshehe. Jezi hizi zinaanza kuuzwa leo. Leo ni tarehe 6. Leo tarehe 6 kwenye maduka yote ya Vunja Bei. Nafikiri ya kila mahali. Kwa hiyo tununueni, ni vizuri tukiwa na hizi. Hii itatusaidia sana kwa jamii yetu kwenda kuendelea kupokea kile kikubwa ambacho pengine ninyi mtakuwa mmekichangia moja kwa moja kupitia jezi hizi. Hii sio biashara, wala hakuna hao watu wanachonufaika. Hao watu wananufaika kwenye kazi zao huko. Huyu bwana ana kazi zake, hawa ni wachezaji wanalipwa mishahara mikubwa, na nimeambiwa mjomba unalipwa mzito kuliko wote, tutaonana kabla sijatoka. Tujitahidi sisi wa Tanzania kununua hizi jezi, hata kama hautakuja Morogoro, nunua, wape familia yako, utakuwa umechangia kwa jamii yetu. Huu ni mfano mzuri ambao hawa watu wa Morogoro, mimi niwaite wa Morogoro kwa sababu hawa ni watu wa Morogoro, wanaufanya. Niwaombe na wachezaji wengine, mna kwenu Dar es Salaam tumekuja kutafuta, rudini kwenu mkasaidie jamii zenu kama wanavyofanya wenzetu. Na naamini mwenyekiti, itafika siku haitakuwa Morogoro peke yake, mtatuona nchi nzima.
Yeah.
Tunao wachezaji wakubwa kama wakina Jobu kwenye mikoa yetu, wameshindwa kutusaidia. Kwa hiyo tunawaomba ninyi, kwa sababu Mungu amewajalia neema hiyo, nendeni kwenye kila mikoa mkasaidie jamii. Wako wakina mama wengi wa machinga, bodaboda, wanahitaji huduma hii ambayo watu wa Morogoro wananufaika nayo.
Kwa maelezo.